And be given the ballot papers for them to go and cast their votes.
Hili ni wimbi la Radio Samaritan.
Audio Jungle.
Na msikilizaji, karibu katika wimbi la Radio Samaritan, ikiwa ni dakika 1 baada ya saa 3 kamili. Jina langu ni Aristariko Ota.
Aristariko Ota.
Mwanamke mmoja amekamatwa baada ya kuwachoma mikono watoto wake huko Athi River, kaunti ya Machakos. Polisi walisema mwanamke huyo alichoma mikono ya watoto wake wenye umri wa miaka 6 na 8 kwa adhabu ya kulamba sukari. Chifu wa eneo la Kinanie, Josephat Musinga, alithibitisha kisa hicho akisema mwanamke huyo alifanya kitendo hicho cha kinyama katika eneo la Kilili kwa kutumia kisu cha moto na karatasi ya nailoni. Mshukiwa alikaa Jumatano usiku katika kituo cha polisi cha Athi River akisubiri kufikishwa mahakamani.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Na watu watatu wamethibitishwa kufariki huku wengine nane wakiugua majeraha mabaya ya mwili kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Mulot, kaunti ya Narok, Jumatano usiku. Ajali hiyo ilitokea wakati matatu ya Galaxy ambayo ilikuwa inaelekea Kisii kutoka Nairobi iligongana ana kwa ana na lori lililokuwa likitoka upande mwingine. Watatu hao ambao walipoteza uhai, wanaume wawili na mwanamke mmoja, walikuwa abiria kwenye matatu hiyo ya abiria 14. Dereva wa matatu anaripotiwa kupoteza udhibiti wa gari lake ambalo lilipotea njia na kugonga lori hilo. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 2:30 usiku. Walioshuhudia ajali hiyo walisema baada ya matatu hiyo kugongana na lori hilo lilibingirika mara kadhaa kabla ya kusimama. Kulingana na ripoti ya polisi, watu wanane ambao walipata majeraha mabaya katika ajali hiyo walikimbizwa katika hospitali ya Longisa, kaunti ya Narok, ambapo wanaendelea kupokea matibabu. Dereva matatu hiyo anaripotiwa kuwa mmoja waliojeruhiwa huku akiugua majeraha mabaya kwenye mguu. Miili watatu hao ambao walifariki ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Longisa County Referral.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Na waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 na 2008 walikongamana katika uwanja wa Ruring'u, jimbo la Nyeri, kwa maombi maalum ya kuomba taifa la Kenya linapojiandaa kwa uchaguzi. Waathiriwa hao pia wanasema baadhi yao wangali wanaishi kwa upweke, kwani serikali haijawapa fidia kama ilivyoahidi. Ombi lao kwa sasa ni kwa Rais Uhuru Kenyatta washughulikie wapate fidia na makao kabla ya hajaondoka mamlakani.
Here we have said we want to pray for peace, and we want to tell the President of the Republic of Kenya that we are intact and we don't want more IDPs in Kenya. So what we are looking for is a peaceful country, a peaceful election. We are telling our people to participate in election and make sure that they cast their vote to the people that are important and the people of substance.
Kama unachagua mwenye unachagua, wachani tuchaguane na amani na tuchaguane na upendo. Mtu ako na right yake ya kuchagua mwenye atachagua, lakini sisi tungewaomba kama waathiriwa na wale wengine mapastors tuko hapa, ni vizuri mjue Kenya ni ya maana kuliko siku ya hiyo unaishi moja.
Ninaomba Wakenya wote wa advocate for peace, ni kwa sababu siasa itakuja na itaisha. Na vijana wetu ningewaomba zaidi, wakati mnaitwa na hawa wenye kugombea viti, msikubali kupewa 200 ama 500 ukafuruge mkutano wa mwingine.
Mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja OKA Raila Odinga ameahidi kutatua suala la ukosefu wa usalama kaunti ya Turkana, kuleta maji ya kutosha kwa jamii hiyo ya wafugaji. Aidha, ameahidi kuangazia sekta muhimu kama vile afya na elimu iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Akizungumza katika kaunti hiyo alipowaongoza wanasiasa wengine wanaounga mkono azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, Raila ameahidi kuweka pakubwa ama kuwekeza pakubwa kwa sekta ya afya ili kuzuia wagonjwa kusafiri hadi jijini Eldoret kwa matibabu zaidi. Amewataka wenyeji kujitokeza kwa wingi na kushiriki uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Watu wa Kakuma bado wanalia na maji. Hiyo ni aibu, si aibu? Si aibu? Haimaliziki miezi 6, 3, 4 tu tutaona kama maji iko hapa. Sawa sawa, tukishika tu namna hii mnaona kama kazi inaanza. Tutaleta maji karibu na pale wananchi wanaishi, ili wananchi waweze kukula maji mangavu, maji ambayo ni imekuwa treated sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Tumesema kama Azimio, kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Sasa wakimaliza masomo yao watapata ajira, kazi sawa sawa, pale ambao wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sawa sawa.
Naibu Rais William Ruto ambaye ni mpeperushaji bendera wa muungano wa Kenya Kwanza amesema yuko tayari kuleta mabadiliko iwapo atachaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ruto amesema kuwa Azimio hawana nia ya kuwahudumia Wakenya. Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza walizuru kaunti ya Ukambani na Taita Taveta ambapo alichukua fursa hiyo kumwalika Kalonzo kugura muungano wa Azimio kwa madai yanatumika kule.
Bei ya unga 2018 kabla.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Mgombea wa kiti cha ugavana Nairobi katika chama cha Azimio Polycarp Igathe na mgombea mwenza Profesa Philip Kaloki wamehakikishia jamii ya Kiislamu kuwa watajumuishwa kwenye serikali yao. Akizungumza leo katika uwanja ama akizungumza katika uwanja wa Saali Muslim Grounds, Igathe alisema kuwa jamii ya Kiislamu ina kura nyingi haswa jijini Nairobi na wanahitaji kuwasilishwa katika nafasi za uongozi, huku akitoa ahadi ya kuhakikisha kuwa jimbo la Nairobi limedumisha usafi. Igathe pia alisema kuwa serikali yake itahakikisha uwepo wa maji safi ya matumizi kwa ujumla kuboresha maisha ya wana Nairobi.
Mheshimiwa Kaloki na Igathe, mimi kazi yangu ni kuwatafutia fedha, muweke maji katika misikiti ambavyo mmeombwa hapa, muhakikishe kwamba kina mama hawa wanainuliwa kibiashara na kimaisha, tuwajengee nyumba za heshima za wao kuishi, tujenge barabara hapa Nairobi, tuchukue takataka, watu waishi katika mazingira ambayo ni ya kiheshima.
Mambo yenu ya kusumbuliwa wakati mnapata ile vitambulisho, mkipata passport, hiyo tutahakikisha inafanywa na njia ya heshima, kwa sababu nyinyi ni Wakenya, si ni hivyo? Kwa sababu hata nyinyi ni Wakenya, na hiyo tuhakikishe itafanywa na njia ambayo itakuwa ya sawa sawa. Lakini hii mambo yote tutafanya tukiwa tumepata kiti ya ugavana, na ndio sababu Igathe hako hapa.
Wahakikishia nusu ya serikali yetu itakuwa na watu wa dini yenu, na tayari mko kwa kampeni zetu na tutatembea pamoja. Kwa hivyo sera yetu kubwa ni kustawisha jamii kwa kuhakikisha elimu na afya tumetengeneza, na hasa shida ya njaa ambayo imekithiri hapa Nairobi tumepigana nao. Wa pili, sera ni kuhakikisha kwamba tumeboresha uchumi.
Polisi katika kaunti ya Nairobi wanazuilia jamaa mmoja kwa madai ya kumuua mpenzi wa rafiki yake Edwin Onditi Odada. Alikamatwa Jumatano katika eneo la Kayole baada ya uchunguzi wa awali kubaini ndiye muuaji wa Pamela Asesa. Odada anadaiwa kumvamia na kumbaka pamoja na kumnyonga mpenzi huyo wa rafikie Samson Oduor katika mtaa wa Umoja kabla ya kumuua. Kulingana na DCI, mnamo Julai 12, Oduor ambaye ni mfanyikazi wa kampuni ya uhandisi alirejea katika nyumba yake ya kukodi mwendo wa saa 2 usiku na kupata imefungwa. Mwanzoni Oduor alidhani kwa mpenzi wake Asesa ambaye aliwalishi naye alikuwa ametoka kidogo. Dakika chache baada, hata hivyo, aliingiwa na shaka na kumpigia simu rafiki yake ambaye walivunja naye mlango kabla kukaribishwa na mshtuko mkubwa. Inaripotiwa kwamba mwili wa marehemu pia ulikuwa na ishara ya unyanyasaji wa kingono kabla ya kuuawa. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa Odada ambaye ndiye mshukiwa mkuu alikuwa ameonekana akiondoka pale mwendo wa saa 10 alasiri. Inaripotiwa kuwa Odada alikuwa akiishi kwa Oduor hapo awali kabla ya kufukuzwa. Oduor alimfukuza rafikie aliyegeuka kuwa hasidi baada ya mkewe kumfahamisha kuwa alijaribu kumbaka.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Na katika rubaa za kimataifa, jeshi la Nigeria limempata mmoja wa wasichana wa shule ya kijiji cha Chibok aliyekuwa ametekwa nyara na kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Boko Haram miaka 8 iliyopita, maafisa wa jeshi wamesema Jumatano. Msichana huyo alikuwa miongoni mwa wasichana wa shule 276 mwenye umri wa kati ya miaka 12 hadi 17 ambao walitekwa nyara kwenye shule yao katika kijiji cha Chibok la kaskazini mashariki mwa Nigeria mwaka 2014. Christopher Musa, kamanda wa wanajeshi katika eneo hilo, alimtambulisha Ruth mwenye umri wa miaka 24 akiwa na mtoto wake wa kiume wa miaka 2 kwa waandishi wa habari mbele ya kambi ya jeshi.
Unasikiliza Samaritan Radio.
Dakika ni 12 msikilizaji, baada ya saa 3 kamili tutakuwa tunapata habari za spoti muda usiokuwa mrefu.
Ni asubuhi njema msikilizaji wa 88.3 FM Radio Samaritan na karibu katika habari za michezo. Mimi ni Branford Namure. Tukianza na riadha ni kwamba Wakenya wameendelea kusajili matokeo duni kwenye makala ya 18 ya mashindano ya riadha duniani yanayoendelea mjini Oregon, Marekani. Kenya imepoteza taji ya mbio za 1500 upande wa wanaume iliyonyakua mwaka 2019 huku bingwa mtetezi Timothy Cheruiyot akiambulia nafasi ya 6 katika fainali ya mapema Jumatano. Wakenya Timothy Cheruiyot na Abel Kipsang walikuwa katika nafasi ya nishani hadi mzunguko wa mwisho walipoishiwa na maarifa, huku Mwingereza Jack Whitman akitoa dhahabu kwa dakika 3 sekunde 29.23, wakati bingwa wa Olimpiki Jacob Ingebrigtsen wa Norway akinyakua medali ya fedha kwa dakika 3 sekunde 29.47, naye Mohamed Katiro wa Hispania akiridhia shaba kwa dakika 3 sekunde 29.90. Cheruiyot na Kipsang walifuatana katika nafasi ya 6 na 7 mtawalia. Na kimataifa ni kwamba mchezaji anayelengwa na Manchester United Frenkie de Jong hataki kuondoka Barcelona, lakini iwapo atahama, kiungo huyo wakati wa Uholanzi angependa kuelekea Bayern Munich au kujiunga na Chelsea kuliko The Devils. Jules Kounde anatazamiwa kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu wa Chelsea ndani ya saa 48 zijazo baada ya The Blues kuafikiana na Sevilla kwa ada ya pauni milioni 55 kwa ajili ya kumnunua mlinzi huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 23. The Blues pia wamemfanyia mlinzi wa RB Leipzig mwenye umri wa miaka 20 kutoka Croatia Josko kuwa mlengwa wao mkuu kuchukua nafasi ya beki wa pembeni wa Uhispania Cesar Azpilicueta ambaye anatarajiwa kujiunga na Barcelona. Na katika hitimisho ni kwamba Nottingham Forest inafikiria kumnunua mshambuliaji wa Watford raia wa Nigeria Emmanuel Dennis ambaye thamani yake inakadiriwa kuwa euro milioni 25. Huo ndio mwisho wa habari za michezo. Mimi ni Branford Namure.
Msikilizaji, nahitimisha wimbi la Radio Samaritan awamu ya saa 3 kamili. Saa 4 nitakuwa hapa na taarifa zaidi. Langu jina ni
Aristariko Outa.
Hili limekuwa wimbi la Radio Samaritan 88.3 FM.
Kwa habari za kuaminika, vipindi vya kujenga, mahubiri na burudani la kukata na shoka, nyimbo za Injili. Samaritan Radio, stesheni namba 1.